Hamjambo wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Redio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Karibu ndugu msikilizaji wa redio Vatikani popote pale unapoendelea kuvinjari maisha yako, wakati huu ninapokutandazia mkeka wa matangazo yetu kwa kukujuza yafuatayo. Tunao ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisco kwa maaskofu wa Kanisa Katoliki madhehebu ya Kigiriki nchini Ukraini katika maadhimisho ya sinodi kuanzia tarehe 7 hadi 15 Julai mwaka 2022 kwa kunogeshwa na kauli mbiu sinodi na Ukatoliki, uzoefu wa UKGK lazima ulenge kwa mafao ya kanisa na ya waamini binafsi. Tunao pia ujumbe wa Baba Mtakatifu kwa washiriki wa mkutano wa kwanza wa vijana mjini Prague nchini Cheki, anayewataka vijana kufanya mabadiliko makubwa ili kulipyaisha bara la Ulaya. Jumanne tarehe 12 Julai 2022, Rais Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewahutubia wajumbe wa AMESEA katika mkutano wao wa 20 unaoendelea katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Kutoka studio za Radio Vatikani kukualika kwa moyo mkunjufu ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki umisionari, tutembee pamoja. Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki umisionari, tutembee pamoja katika kanisa moja takatifu Katoliki la mitume.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco katika maisha na utume wa kanisa katika mapambazuko ya milenia ya tatu ya Ukristo na kazi ya kuhusu ukuhani wa waamini wote, umuhimu wa waamini kushiriki kikamilifu sakramenti za kanisa, umuhimu wa majadiliano ya kidini, kiekumene na kitamaduni, umuhimu wa kupyaisha ari na mwamko wa kimisionari, pamoja na waamini walei kuendelea kuwa ni chachu ya uinjilishaji mpya na utakatifu wa maisha kwa njia ya ushuhuda wa maisha kama kielelezo makini cha imani tendaji. Umoja, upendo na mshikamano wa dhati ni mambo msingi katika utangazaji na ushuhuda wa Injili ya upendo kwa watu wa mataifa. Dhana ya sinodi katika maisha na utume wa kanisa inazingatia mambo makuu yafuatayo: ufahamu wa kina wa neno la Mungu, umuhimu wa toba na uongofu wa ndani, ushuhuda wa imani inayomwilishwa katika matendo ya huruma kiroho na kimwili. Haya ni mambo msingi katika mchakato mzima wa uinjilishaji mpya katika ulimwengu mamboleo. Dhana ya sinodi ni wazo lililotolewa na Mtakatifu Paulo wa Sita linaloihuisha familia ya Mungu katika ujumla wake. Baba Mtakatifu analitaka kanisa kuanza kumwilisha dhana hii katika maisha ya makanisa mahalia, mabaraza ya maaskofu, mashirikisho ya kanda hadi kufikia kanisa la kiulimwengu. Mtakatifu Paulo wa Sita, mwasisi wa maadhimisho ya sinodi mara baada ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani, anasema sinodi ni chombo cha kimisionari na uinjilishaji mpya unaolisaidia kanisa baada ya kutembea pamoja katika sala, tafakari, mang'amuzi na hatimaye utekelezaji wake unaofanywa na watu wote wa Mungu kadiri ya wito na nafasi zao katika maisha na utume wa kanisa. Sinodi ni sehemu ya vinasaba vya maisha na utume wa kanisa. Juhudi za kichungaji na kitaalimungu zisaidie kuimarisha dhana ya sinodi katika maisha na utume wa kanisa mintarafu majadiliano ya kidini na kiekumene kwa kumpokea Roho Mtakatifu ili kuweza kujifunza mengi kutoka kwa wengine na kuvuna kile ambacho Roho Mtakatifu amepanda ndani yao ambacho kimekusudiwa kuwa ni zawadi kwa wengine. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, maaskofu wa kanisa Katoliki madhehebu ya Kigiriki nchini Ukraini kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 15 Julai 2022 anaadhimisha sinodi huko nchini Polandi kwa kunogeshwa na kauli mbiu sinodi na Ukatoliki, uzoefu wa UKJK lazima ulenge kwa mafao ya kanisa na waamini binafsi. Awali sinodi hii ilikuwa imepangwa kuadhimishwa mjini Kiev nchini Ukraini, lakini kutokana na vita inayoendelea kwa sasa iliwabidi maaskofu kutafuta eneo jingine. Baba Mtakatifu Francisco katika ujumbe wake aliowaandikia maaskofu hawa anawaombea ulinzi na tunza wenye heri mashuhuda wa imani waliotangazwa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kunako mwaka 2001 na kuadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe 27 Juni. Hawa ni mashuhuda wa imani kwa Kristo Yesu na kanisa lake walioyamimina maisha yao kutokana na madhulumu ya kikomunisti.
Mashuhuda hawa wa imani wawe ni walinzi wao katika maadhimisho ya sinodi ya maaskofu wa Kanisa Katoliki madhehebu ya Kigiriki nchini Ukraini. Baba Mtakatifu analitaka kanisa liwe ni mahali pa kuwakutanisha na kuwasindikiza waamini, likibeba ndani mwake imani na matumaini ya watu wa Mungu, tayari kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu. Maaskofu wajitahidi kuwa karibu zaidi na waamini wao, huku wakijitoa na kujisadaka bila ya kujibakiza, kama mashuhuda wa Injili ya matumaini yanayobubujika kutoka kwa Kristo Yesu, neno wa Mungu aliyefanyika mwili na kukaa kati pamoja na waja wake. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, kanisa liwe ni chombo cha faraja na matumaini kwa kuendelea kuwatia shime wale waliopondeka na kuvunjika moyo. Maadhimisho ya sinodi ya maaskofu wa Kanisa Katoliki madhehebu ya Kigiriki nchini Ukraini iwe ni fursa ya kujikita katika kipaji cha ugunduzi unaosimikwa katika imani ya mababa wa kanisa ambayo imeenziwa na watu wa Mungu vizazi baada ya vizazi. Kwa njia ya maadhimisho ya sakramenti za kanisa na ibada kwa moyo safi wa Bikira Maria, waamini waendelee kuimarika katika imani, matumaini na mapendo kwa leo na kesho iliyo bora zaidi. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Bunge la Umoja wa Ulaya kwa kushirikiana na Jamhuri ya Watu wa Cheki kuanzia tarehe 11 hadi 13 Julai 2022 linaendesha mkutano wa kwanza vijana mjini Prague kwa kuwahusisha wanafunzi kutoka shule za sekondari, taasisi za elimu ya juu pamoja na vyuo vikuu ili kujadiliana kuhusu hatima ya bara la Ulaya kwa siku za usoni. Lengo la jukwaa hili ni kuwajengea wanafunzi uwezo wa kushiriki na kuchangia mawazo yao kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Kati ya mada ambazo zinachambuliwa ni pamoja na mazingira, nyumba ya wote, athari za mabadiliko ya tabia nchi, sera za ushirikiano wa mambo ya nchi za nje barani Ulaya pamoja na demokrasia. Hii ni fursa kwa vijana wa kizazi kipya kuweza kuzungumza moja kwa moja na viongozi wakuu wa Jumuiya ya Umoja wa Ulaya. Baba Mtakatifu Francisco katika ujumbe wake kwa washiriki wa mkutano wa kwanza wa vijana mjini Prague anawataka vijana kufanya mabadiliko makubwa ili kulipyaisha bara la Ulaya, utume wa vijana wa bara la Ulaya, mkataba wa mfumo mpya wa elimu kimataifa uliotiwa mkwaju hapo tarehe 15 Oktoba 2020. Anawaalika vijana kujisomea waraka wa kitume wa Fratelli Tutti, yaani wote ni ndugu, kuhusu udugu na urafiki wa kijamii, hati ya udugu wa kibinadamu kwa ajili ya amani na utulivu iliyotiwa mkwaju kati ya Baba Mtakatifu Francisco na Dr. Hamadi Al-Taibu, imamu mkuu wa msikiti wa Al-Azhar ulioko mjini Cairo nchini Misri hapo tarehe 4 Februari mwaka 2019 huko Abu Dhabi, Umoja wa Falme za Kiarabu, pamoja na waraka wake wa kichungaji wa Laudato Si, yaani sifa iwe kwako, juu ya utunzaji wa nyumba ya wote. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, kwa namna ya pekee kabisa Baba Mtakatifu Francisco anawataka vijana wa kizazi kipya kulipyaisha bara la Ulaya liondokane na uzee kwa kutokubali kuzamishwa kwenye itikadi zinazokwenda kinyume cha maadili na utu wema. Wajenge utamaduni wa upendo na mshikamano wa udugu wa kibinadamu kwa njia ya kujitolea ili kuwasaidia wahitaji zaidi, pamoja na kuendelea kusimama kidete kulinda, kutunza na kudumisha mazingira bora, nyumba ya wote. Vijana wajenge utamaduni wa kujifunza kwa bidii, juhudi na maarifa, wakiwa na mwelekeo mpana wa mambo ya mbeleni. Huo ndio utume mpana kwa vijana wa kizazi kipya barani Ulaya. Mkataba wa mfumo mpya wa elimu kimataifa ni mbinu mkakati wa shughuli za kichungaji zinazotekelezwa na Baba Mtakatifu Francisco ili kujenga mfumo wa elimu unaojikita katika msingi wa elimu fungamanishi. Lengo ni kuwasaidia vijana wa kizazi kipya kujizatiti zaidi katika elimu fungamanishi inayowataka vijana wa kizazi kipya kuwa wasikivu, wajenzi wa haki, amani, umoja na udugu wa kibinadamu katika usawa. Baba Mtakatifu anakazia mfumo wa elimu itakayoisaidia jamii kuleta mfumo mpya wa uchumi duniani unaojikita katika uongofu wa kiikolojia kwa ajili ya usawa, maendeleo na mafao ya wengi. Huu ni mwaliko kwa jamii kujenga utamaduni wa usikivu kwa vijana wa kizazi kipya, wadumishe mshikamano wa udugu wa kibinadamu, ukarimu na mafungamano ya kijamii yanayowawezesha kukutana na vijana wengine kutoka sehemu mbalimbali za dunia kama inavyojidhihirisha katika mradi wa Erasmus, na kwamba wakimbizi na wahamiaji wanapaswa kuheshimiwa na kuthaminiwa.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco anawaalika vijana kujisomea waraka wake wa kitume Fratelli Tutti, yaani wote ni ndugu, kuhusu udugu na urafiki wa kijamii. Udugu na urafiki wa kijamii kimsingi ni dira na mwongozo wa mchakato wa ujenzi wa ulimwengu ulio bora zaidi na unaosimikwa katika misingi ya haki, amani na utulivu, dhamana na wajibu wa watu wote pamoja na taasisi mbalimbali. Baba Mtakatifu anakaza kusema waraka wa Laudato Si, yaani sifa iwe kwako, juu ya utunzaji wa nyumba ya wote ni nyenzo ya nguvu katika utekelezaji wa sera na mikakati ya shughuli za kichungaji sanjari na mawasiliano kama sehemu ya mchakato wa kukabiliana na changamoto za kiikolojia zinazomwandama mwanadamu. Katika waraka huu wa kitume, Baba Mtakatifu kwa muhtasari anagusia mambo yanayotokea katika mazingira, umuhimu wa kuenzi Injili ya uumbaji, vyanzo vya mgogoro wa kiikolojia vinavyohusiana na watu pamoja na ikolojia msingi. Baba Mtakatifu anagusia njia za kupanga na kutenda, na mwishoni ni umuhimu wa elimu ya ikolojia na maisha ya kiroho. Baba Mtakatifu anawataka vijana wawe mstari wa mbele kulinda, kutunza na kuendeleza mazingira, nyumba ya wote. Wawe ni wajenzi wa misingi ya haki, amani na maridhiano kati ya watu, daima wakitoa kipaumbele cha kwanza katika kutangaza na kushuhudia Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo. Amewataka vijana kuwatambua na kuwaenzi wafia dini waliosadaka maisha yao kwa ajili ya kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu inayosimikwa katika imani kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Wawe ni mashuhuda na vyombo vya ukweli.
Tutambue utakatifu wa uumbaji wote, ambao ni ishara ya upendo kutoka kwa Mungu.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Tanzania ni mwenyeji wa mkutano mkuu wa 20 wa AMECEA uliofunguliwa rasmi Dominika tarehe 10 Julai 2022 kwa ibada ya misa takatifu iliyoongozwa na Kardinali John Njue, askofu mkuu mstaafu wa jimbo kuu la Nairobi nchini Kenya, na mahubiri kutolewa na Kardinali Louis Tagle, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu, kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mkutano huu unanogeshwa na kauli mbiu utunzaji wa mazingira kwa ajili ya maendeleo endelevu ya binadamu. Hii ni kauli mbiu inayochota maudhui na utajiri wake kutoka katika waraka wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisco Laudato Si, yaani sifa iwe kwako, juu ya utunzaji wa nyumba ya wote. Jumanne tarehe 12 Julai 2022, Rais Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewahutubia wajumbe wa AMECEA kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Zaidi na haya ya kusema.
Karibu AMECEA, karibu Tanzania, Maisha wa Kristo, mzazi wa jumuiya ndogo ndogo, karibu Tanzania, karibu AMECEA, karibu Tanzania, Maisha wa Kristo, kujadili utunzaji mazingira, karibu Tanzania.
Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kama walivyoanza wengine, mwingi wa rehema, kwa kutuwezesha kukutana hapa leo, ukumbi huu wa mikutano wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Nitumie fursa hii pia kwa niaba ya serikali na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kueleza furaha yetu kwa uamuzi wenu wa kuandaa mkutano huu wa 20 hapa nchini kwetu. Karibuni sana Tanzania, nchi ya mlima mkubwa kabisa Afrika, Kilimanjaro, na visiwa vya marashi ya karafuu, visiwa vya uchumi wa bluu Zanzibar. Nataraji baada ya kazi ngumu iliyowaleta kwa wale wageni waliotoka nje ya mipaka yetu, mtakuwa na muda wa kuzunguka na kuiona vyema Tanzania. Nimejulishwa kuwa mnakutana hapa Dar es Salaam, jiji letu la kibiashara linalojulikana kama jiji la amani, kujadili mambo ya mazingira ya nchi zetu mbalimbali chini ya kauli mbiu ya athari za mazingira katika maendeleo ya binadamu, yani environmental impact on integral human development. Natoa pongezi nyingi kwenu kwa kuchagua mada hii muhimu kwa mataifa yetu na kwa utayari wenu kwa kushirikiana na serikali duniani kote katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi na uchafuzi wa mazingira. Vita hii si ya mmoja, kwani mazingira yakichafuka ni majanga kwa kila viumbe Vyote na ulimwengu mzima kwa ujumla. Kama alivyosema Kasonde hapa, na nilikuwa na mkot katika matamshi yake, kila kitu kwenye dunia hii ni kiumbe cha Mungu, tukiheshimu na tukitunze. Na hii ndio utunzaji wa mazingira. Lakini niwapongeze kwamba mmechagua kutekeleza, kujadili na kutekeleza kwa vitendo mambo ambayo tumeamrishwa na ulimwengu kupitia malengo endelevu ya dunia, yale malengo 17. Lengo la kwanza linasema hakuna umasikini, no poverty. Lengo la pili, no hunger. Lengo la tatu, good health and well-being, ambalo hili linaendana kabisa na lengo la Umoja wa Afrika namba 3, linazungumzia hivyo hivyo afya na ustawi wa watu. Lakini pia kuna lengo namba 6, clean water and sanitation. Lengo namba 7, affordable clean energy. 11, sustainable cities and communities. Lengo namba 12, responsible consumption and production. 13, climate action, ambalo linaendana kabisa na lengo la Afrika namba 7. Lengo la 14 ni life below water, ambayo inaendana na lengo la Afrika namba 6 hivyo hivyo. Lengo namba 15, life on land, inaendana na lengo la 5 la Umoja wa Afrika, na lengo namba 17 ambalo ndio nawapongeza zaidi linasema partnership for the goals. Tufanye umoja katika kutekeleza haya malengo ambayo tumeyaeleza. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwamba mmefikiria na mkitoka hapa mnakwenda kuendeleza kwa vitendo malengo haya ambayo malengo ya dunia lakini na malengo yetu Umoja wa Afrika yametuelekeza kufanya. Hongereni sana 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 makardinali na viongozi wote wa dini. Aidha, inatia moyo sana kuona kuwa hata Baba Mtakatifu Francis ameona inafaa swala la utunzaji wa mazingira kuwa sehemu ya ujumbe na mpango mkakati wenu ili lipate msukumo zaidi. Na kama alivyoeleza Baba Mtakatifu, dunia ndiyo nyumba yetu sote. Yani earth is our common home. Hakika sisi hapa Tanzania tunathamini maisha ya kijamii, community life, yanayoendana na mantiki ya mkakati huo wa kanisa la Wakatoliki, kwamba sasa tujenge nyumba yetu sote, tuitunze nyumba yetu sote, tulinde mazingira, tutunze mazingira ili dunia yetu iwe njema kwa maisha ya leo, lakini na maisha ya kesho ya vizazi vijavyo. Ndugu zangu viongozi wa dini, kwa Tanzania tumetiwa moyo sana kwamba jiji la Dar es Salaam limetangazwa na jarida la African Tour Magazine kwa jiji la 6 kwa usafi barani Afrika. Na tumetoka mbali. Kwa wale wanaoikumbuka Tanzania miaka kidogo ya nyuma, tulikuwa tuna vijibanda na vimwamvuli kila pahali kwenye street. Lakini kwa sababu ya kutekeleza malengo haya tulioelekezwa na Umoja wa Afrika na dunia, tumeweza kuisafisha Dar es Salaam, na vivyo hivyo tunasafisha majiji mengine makubwa kama Mwanza, Mbeya, Dodoma na kwengine kote ambako kuna majiji, pamoja na Arusha. Kwa wale waliopita Arusha, tupo kwenye jitihada za kusafisha majiji yetu. Kwa hiyo tunatekeleza lile lengo la Sustainable Cities. Kwa nimefurahishwa sana kwamba mkutano huu unafanywa katika jiji hili la Dar es Salaam. Ingawa tumechukua hizo hatua, lakini bado tuna kazi kubwa ya kufanya, na nimefurahishwa na jitihada zenu viongozi wa dini kwamba mmekaa mnalizungumza, na hapo mbele baadaye tutashirikiana wote kutunza mazingira yetu. Ni hakika jarida hilo limetoa ujumbe hapa kuhusiana na juhudi zetu za kutunza mazingira ili kuhakikisha kuwa wananchi wanaoishi hasa katika maeneo ya mijini wanaishi katika mazingira safi ili kulinda afya zao na hivyo kuchangia kamilifu kwenye maendeleo yao na taifa lao kwa ujumla. Lakini pia nataka niseme kwa kiukweli, katika miji mbalimbali mikubwa na midogo, kama ilivyosema, jitihada zimekuwa zikifanywa, na hivi karibuni tu tumezindua sera mpya ya mazingira. Waziri yuko hapa ambaye anaisimamia. Tumezindua sera mpya ya mazingira chini ya wizara yenye dhamana, ambapo waziri ndio msimamizi mkubwa. Maeneo makubwa yaliyotiliwa mkazo ni pamoja na kulinda vyanzo vya maji na misitu, lakini pia upandaji miti na kuhakikisha kuwa miji yote ina mpango wa usafishaji mazingira Wa kila wiki, na hasa katika makazi ya watu, maeneo ya viwanda pamoja na maeneo ya biashara. Nataka niwashukuru sana sana viongozi wa dini. Tumekuwa tukifanya kazi pamoja hasa kwenye maeneo ya kulinda vyanzo, misitu, upandaji miti. Mmekuwa mkifanya kazi kubwa kwenye eneo hili. Kila ninapotembea kwenye taasisi za kidini, ninaona kwa macho yangu utunzaji wa mazingira unaofanywa kule. Nawaomba sana muendelee na kazi hii, lakini pia tuzungumze na waumini wetu kwamba dunia ndiyo nyumba yetu. Mungu ametuleta kutunza dunia hii, kuitumia, lakini pia kuitunza dunia hii. Kwa niombe sana tuzungumze na waumini wetu kwenda kutunza mazingira. Serikali ya Tanzania siku zote imekuwa ikifuata siasa ya maendeleo jumuishi, yani Inclusive Development Policy. Hii ina maana tupo tayari wakati wowote kuzipokea taasisi zisizo za kiserikali kama taasisi za kidini, lakini na taasisi za kijamii likiwemo Kanisa la Katoliki na kufanya kazi nalo. Ama kwa Kanisa Katoliki, kama makanisa mengine, yanakubaliana juu ya imani moja inayotokana na misingi ya amri 10, yani 10 Commandments za Mwenyezi Mungu juu ya kulinda na kuhifadhi mazingira kama ilivyokusudiwa na Muumba mwenyewe katika mipango yake kwa manufaa yetu sisi wenyewe na kwa vizazi vijavyo. Kwa mfano, Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 15 kwamba Mwenyezi Mungu ameamrisha kuwa tulime na tuishughulikie ardhi. Ina maana ametutuma kutumia dunia lakini na kulinda mazingira. Tutume na tuishughulikie ardhi. Ama kwa Waislamu, Qur'an takatifu nayo ina sheria na maamrisho mengi juu ya maumbile, kuhifadhi mazingira na uhusiano uliopo kati ya binadamu na mazingira. Kwa mfano, katika sura Al-Qamar aya ya 49, Qur'an inatufundisha kuwa katika dunia hii Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu kwa kipimo, na tunapokwenda kuharibu vipimo vile tunaharibu maisha yetu wenyewe. Tunapokwenda kutunza vipimo alivyotuumbia tunatunza maisha yetu wenyewe. Na tunaona mifano hai. Tunakata misitu. Joto alilotuumbia Mwenyezi Mungu limebadilika sasa, joto limeongezeka kwa sentigredi 2 kwa sababu tumekata misitu bila kupanda mingine. Lakini tunapoharibu mazingira upande mwingine, kina cha bahari nacho kimepanda, hakiko kwenye level ile ambayo Mwenyezi Mungu ametuumbia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu kwa kipimo, na ni juu yetu kulinda vipimo vile ili tusidhurike na maumbile ya Mungu. Lakini vile vile sura Al-Araf aya ya 56 inasema, wala msifanye uharibifu katika nchi baada ya kuwa imekwisha tengenezwa. Lakini papo hapo ametutuma tutumie vitu alivyotuumbia ila tusifanye uharibifu katika nchi. Alafu akasema na muombeni kwa kuogopa na kwa kutumai. Yaani tunapotumia vitu vyake tumuombe kwa kuogopa na kutumai. Kwa hiyo waheshimiwa viongozi wa dini, hakika rehema ya Mwenyezi Mungu iko karibu na wanaofanya mema. Kwa nasi tukitunza alivyotuumbia Mungu, rehema ya Mwenyezi Mungu itabaki nasi. Mazingira yetu hayataharibika, maisha yetu hayatasumbuka, afya zetu hazitatetereka. Kuna maradhi ambayo huko nyuma hatuyajui, hayakuwepo, lakini kwa sababu tunaharibu misituni, vile viumbe ambavyo vilikuwa vihifadhiwe kule misituni sasa vinasambaa, vinakuja kwa wanadamu. Kuna kila aina ya maradhi mapya yanazuka ambayo hatuyajui. Nilikuwa nazungumza na waziri mkuu juzi, ametoka ziara kule mikoa ya kusini Lindi, ananiambia ameona kuna maradhi yameingia, wanadamu wanatokwa tu damu za pua na wanadondoka, hatujui ni kitu gani. Wanasayansi, wataalamu wa afya wote wamehamia huko, wanaangalia ni kitu gani. Angekuwa mmoja wawili tungesema pressure imepanda, veins imebasti, anatokwa damu za pua, lakini ni wengi kwa mfululizo. Ni maradhi ambayo hatujawahi kuona, na yote kwa sababu tunaharibu makazi ya viumbe kule walikoumbwa na Mungu, tunawasogeza kwetu, wanatuletea aina yote hiyo ya maradhi. Sisi waumini, Mwenyezi Mungu Anatutaka tuwe waangalifu na mazingira ili athari za uharibifu wake zisihatarishe mipango ya maisha yetu na maendeleo yetu. Bila shaka sote tunatambua umuhimu wa amani katika kutunza mazingira. Vita ni migogoro na migogoro vinachangia sana katika uharibifu wa mazingira. Vinapotokea vita, hakuna mtu anajali nitunze msitu, nitunze nini. Watu wangapi tutaelemea huko huko msituni? Tukikata, tukiharibu, hatujali. Kwa hiyo vita na migogoro na vyenyewe ni uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo tunapaswa kuweka amani, kuhakikisha wakati wote tuko na amani katika maeneo yetu ili tusiende kuharibu mazingira. Ni jukumu letu kuyaombea mataifa yetu na kuyakabidhi mikononi kwa Mwenyezi Mungu ili amani iweze kutawala na kutusaidia kuhifadhi ekolojia yetu nzuri ambayo Mwenyezi Mungu ametuumbia au ameturuzuku. Vile vile nitumie majukwaa yetu ya kiroho kuwahimiza waumini na wenyewe kuelekea kwenye kutunza mazingira yao popote pale walipo. Nina hakika kuwa endapo tutasimama pamoja na tukasimama imara katika kusimamia mazingira yetu, basi jitihada hizi tunaweza kufikia mustakabali mwema wa maisha na maendeleo ya mwanadamu. Niwaombe, serikali yenu ni sikivu, ni serikali inayopokea. Leteni maoni yenu kwenye utunzaji wa mazingira. Tukae kwenye vikao. Leo mmekaa wenyewe mnajadili masuala ya mazingira. Tungependa kupata maazimio yenu, tukaona tunayameza vipi kwenye sera zetu. Waziri yuko hapa. Halafu sote kwa pamoja tukaenda kutekeleza ili kulinda hazina yetu, tunu yetu, nyumba yetu ambayo Mwenyezi Mungu ametuumbia. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu ibariki AMECEA, Mungu ibariki Tanzania, Mungu aibariki eneo letu hili mashariki mwa Afrika, aibariki Afrika yote na dunia. Na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Utunzaji wa mazingira ni jukumu letu kwetu. Tuthamini rasilimali zote hizi na tutumie kwa usawa.
Rasilimali zifaidie riziki kwa viumbe vyote. Mtu hata mmoja asipate umasikini, njaa au dhuluma yoyote.
Waamini tushiriki kikamilifu na maaskofu wetu wa nchi za AMECEA kuitunza dunia ni nyumba yetu sote. Waamini tushiriki kikamilifu na maaskofu wetu wa nchi za AMECEA kuitunza dunia ni nyumba yetu sote.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, usikose kujiunga nasi tena tunapoendelea kukujuza yale yanayojiri katika mkutano wa 20 wa AMECEA jijini Dar es Salaam. Waswahili wanasema eti daa kumenoga. Kutoka studio za Radio Vatikani, mimi ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa nikisepa kwa raha zangu mwenyewe kwa kusema tumsifu Yesu Kristu, laudetur Yesus Kristus.
Tulinde uhai wetu kwa kuyatunza mazingira, tuheshimu.